Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios.
Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris na Rais wa zamani Donald Trump Jumatano wamepeleka kampeni zao kwenye majimbo yenye ushindani mkubwa, ikiwa juhudi ya kuwashawishi wapiga kura zikiwa zimebaki siku 6 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu ambao umekuwa vigumu kutabiri.
We are 6 days out of an election. We are 6 days away from an election. And ours is about a fight for democracy and your right to be heard.
Kamala Harris, mgombea wa Democrat, na Trump ambaye ni mgombea wa Republican, wote wawili walielekea kwenye jimbo la North Carolina kabla ya kuelekea Wisconsin, wakati Kamala Harris pia akifanya kampeni kwenye jimbo jingine muhimu mashariki mwa Marekani la Pennsylvania. Majimbo hayo matatu ni muhimu, yakiwemo pia Michigan, Georgia, Nevada na Arizona, ambayo wagombea wote wawili wanaamini ni muhimu katika kuamua mshindi wa urais kwenye uchaguzi wa Jumanne. Kura ya maoni kuhusu majimbo hayo 7 pamoja na kitaifa zinaonyesha ushindani wa karibu kati ya Kamala Harris na Trump. Kufikia sasa, karibu watu milioni 57 wamepiga kura Marekani kwenye vituo vya kupigia kura au kwa njia ya posta, huku maelfu ya watu wengine wakiendelea kupiga kura za mapema, japo kuna baadhi ambao bado hawajafanya maamuzi yao. Kevin Sewe, Mwanzo TV.